Zuchu analalamika sana kwa mdomo wake mwenyewe, anasema kwamba amerogwa. Na moja kwa moja Zuchu ameandika hili kupitia Snapchat, lakini pia si kuandika tu, ameonyesha hadi uthibitisho wa video. Unajua kuna vitu mbalimbali ambavyo tumeanza kuongelea kuanzia wiki iliyopita kuhusiana na Zuchu, lakini jambo hili Zuchu amesema linamtesa sana na linamsumbua sana. Hivyo moja kwa moja kupitia Instagram ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kabisa kwamba pengine amerogwa. Unajua Zuchu na maadui wengi sana. Kuna watu wengi sana wanajua kwamba Zuchu hapatani na familia ya Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi inasemekana kwamba familia ya Diamond Platnumz akili yao yote ipo kwa Tanasha Donna. Tanasha Donna ni kama amewapa kitu familia ya Diamond Platnumz, hivyo Zuchu ni kama wameanza kumkataa taratibu kabisa. Lakini pia ukiachana na uadui ambao Zuchu anao na familia ya Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu na wapenzi wote ambao Diamond Platnumz ametoka nao, hapa namwongelea Zari, namwongelea Tanasha, namwongelea Hamisa, wote hawa Zuchu ana uadui mkubwa sana na hawa wanawake. Sasa leo hii Zuchu anasema kwamba pengine nimerogwa, kwa sababu unajua si Zuchu peke yake anatamani kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, lakini pia kuna wanawake wengi sana ambao wanatamani waweze kufunga ndoa na msanii Diamond Platnumz, waweze wakaanza kuishi na msanii Diamond Platnumz. Sasa Zuchu amesema kwamba nimerogwa. Kupitia Instagram na Snapchat siku ya juzi, Zuchu aliposti picha yake hapa, akaelezea kwamba kuna tatizo linamsumbua sana, na tatizo hili ilikuwa ni kubanduka kwa ngozi za mdomoni hizi, na Zuchu alisema kwamba linamtesa sana na anatamani watu mbalimbali waweze kumshauri kwamba aweze kutumia dawa gani ili tatizo hili liweze likamwisha kabisa, kwa sababu linamuumiza sana, lakini pia linamtesa sana. Zuchu anatamani muda wote lips zake ziweze kuwa nzuri, kwa sababu sasa hivi anazichuna sana na anazibandua sana. Sasa Zuchu alikuwa anauliza kwamba atumie dawa gani. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu aliandika siku ya juzi. Unajua haya matatizo huwa yanatokea kila mtu, na kwa bahati mbaya sana Zuchu anasema kwamba tatizo hili alihisi labda pengine litaisha kwa baada ya muda fulani, labda ya siku tatu, siku mbili, tatizo hili pengine lingeweza kuisha kabisa. Lakini Zuchu anashangazwa na leo hii moja kwa moja kupitia Instagram na Snapchat ameweza kuposti hii video akionyesha namna ambavyo lips zake zimeharibika, lakini pia pale chini kwenye caption akasema jamani, au nimerogwa, kwa sababu kuna watu pengine wananionea wivu. Kuna haya maneno ambayo Zuchu ameweza kuandika hapa moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat, na anaelezea kwamba pengine amerogwa kwa sababu hili tatizo limekaa muda mrefu sana na vitu kama hivyo. Zuchu ameshindwa kuvumilia kabisa. Ameposti hii picha hapa, video hapa ambayo unaiona hapo kwenye skrini, na amesema kumbe, amesema jamani, natamani sana lips zangu ziweze kurudi kama zamani, na isije ikawa na hangaika kote huku, kumbe ni husda pamoja na kijichonyozo ndivyo ambavyo vimesababisha niwepo hivi. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu ameandika moja kwa moja kupitia Instagram, na maana yake kubwa kabisa kwamba isije ikawa anatafuta dawa, anatafuta tiba ya mdomo wake kupona, kumbe kuna vijicho nyonzo ambavyo vimefanya Zuchu aweze kuwa hivi, na husda za watu zimepelekea Zuchu kuwa na hali hii hapa mdomoni mwake. Basi hapo chini utaniambia na unahisi Zuchu afanyaje ili hali yake iwe shwari kabisa na aweze kupona kabisa tatizo hili ambalo linamsumbua. Unajua kwa watu wengine tatizo hili linaweza kuonekana kama ni kawaida tu na halina shida yoyote, lakini kwa Zuchu ni shida kubwa sana na ishu ambayo imechanganya akili yake, na anaomba msaada kwa Watanzania afanyaje ili aweze kuwa vizuri kabisa. Nikushukuru sana. Hapo chini kuna sehemu utaminya neno limeandikwa subscribe, lakini pia kuna alama kengele pembeni hapo tabofya ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.